Hello, mambo vipi? Hii ni Kill TV Online. Karibu tena katika sesheni ya tafakuri. Leo nataka kushare na wewe tafakuri yenye anwani inayosema watambue marafiki mzigo. Utawajuaje marafiki mzigo? Twende pamoja kutoka mwanzo hadi mwisho wa video ya leo. Unaweza kuwa na marafiki mbalimbali katika maisha yako, lakini wakati fulani marafiki wanaweza kugeuka kuwa ni mzigo katika maisha yako. Marafiki ambao kama ingekuwa amri yako basi ungewaondoa au kuwaweka mbali kabisa na maisha yako, lakini unakuta hakuna namna. Lakini kuna watu ambao kwa tabia zao au kwa mambo yao ambayo wanayafanya wanaweza kuwa ni marafiki mzigo sana, na ni muhimu sana kuwatambua kwa sababu rafiki mzigo ananyonya nguvu zako, anatumia rasilimali zako na anatumia pia nguvu yako, lakini pia anaweza kuathiri hisia zako. Na kama utakuwa na marafiki mzigo wengi katika maisha yako, inaweza ikawa chanzo cha wewe kushindwa kutimiza malengo ulionayo katika maisha yako. Sasa leo nataka kushare na wewe namna au aina tano za marafiki mzigo katika maisha yako, ili uweze kujua kama miongoni mwa marafiki ulionao kuna rafiki ambaye ni mzigo kwako. Aina ya kwanza ya marafiki mzigo ni wale ambao ni wagumu sana kukiri makosa, sio wepesi kukiri makosa. Kwa namna nyingine ni marafiki ambao muda wote wanajiona wako sawa katika kila jambo ambalo wao wanafanya na hawako tayari kukiri pale wanapokuwa na makosa. Ni marafiki ambao wanaona wako sahihi katika kila wanalofanya. Ni watu ambao hata ukiongea nao kuonesha makosa yao basi watakugeuzia kibao na utaonekana wewe ndio mwenye makosa. Marafiki wa namna hii huwa hawapendi kabisa kukosolewa katika mambo wanayofanya, hata kama watakuwa wamekosea, na hata kama watakuja kwako kuhitaji ushauri, ukweli ni kwamba wanakuwa na majibu au maamuzi yao ambayo tayari wanakuwa wameshayaweka katika akili zao. Marafiki wa namna hii ni tatizo, kwa sababu kila wakati mtakapotofautiana basi wewe ndio utatakiwa kuomba msamaha, kwa sababu wao wanachoamini ni kwamba wako sahihi na hawako tayari kabisa kuomba msamaha hata kama watakuwa wamekosea. Aina ya pili ya marafiki mzigo ni wale ambao wanapenda kuchukua sifa zote. Ni watu ambao kwa chochote ambacho mnakifanya basi wao wanaona kama wamefanya zaidi, wanataka wao ndio wawe wenye kusifiwa. Ni marafiki wa kuwa nao makini sana, kwa sababu wanaweza kusaidia kitu kidogo sana, lakini watajisifu kwa wengine hadi utashangaa. Ndio unakuta mtu anakwambia, unafikiri bila mimi angefika pale yule? Yule amefika pale kwa sababu yangu, mimi ndo niliofikisha pale. Ni watu ambao hawako tayari kabisa kukupa fursa au kukusema vizuri kwa watu wengine. Aina ya tatu ya marafiki mzigo ni wale ambao wana wivu na kuona kwamba wao tu ndio wanastahili. Ni marafiki ambao sio kwamba wanakuchukia, hawakuchukii, lakini hawapendi maendeleo yako. Ndio vile utakuta kila wakati unapoleta wazo zuri la kimaendeleo, basi kwa namna yoyote ile watakukatisha tamaa, au kila wakati utapoonesha kupiga hatua katika maisha yako watakupa maneno ya kudhoofisha usiendelee na kile unachokifanya. Anaweza kukwambia kulingana na ninavyokufahamu hiki kitu huwezi kukifanya, au labda hauna maarifa kukuwezesha kukifanya kile kitu ambacho unakitaka na kukikamilisha, utakwama tu. Inawezekana kabisa wakawa ni watu walio karibu yako, lakini wana hali fulani ya kutopenda usonge mbele katika mikakati yako, hata kama haiwaathiri wao kwa gharama yoyote ile. Kwa hiyo rafiki kama huyu ukimzingatia sana, atakuchelewesha kufika kule ambako ulipanga kufika katika maisha yako. Aina ya nne ya marafiki mzigo ni wale ambao ni wakosoaji kwenye kila kitu unachokifanya, na ubaya wao ni kwamba hawakupi njia mbadala kwamba hapa umekosea, lakini ili upatie fanya kwa namna hii, na badala yake wakikukosoa wanakuacha hivyo na makosa ulionayo, na hata ukiwauliza labda sasa nifanyaje, hawakupi alternative au way out. Ni marafiki ambao kila wazo unalolitoa ukishakuwa umewaambia wanaonyesha kutokuwezekana kwa hilo wazo, na licha ya kukosoa hawakupi njia mbadala ya walichokukosoa, hawakuambii njia nzuri ya kuepuka na tatizo fulani. Sasa marafiki kama hawa lazima kama utawazingatia watakuchelewesha sana katika malengo yako. Aina ya tano ya marafiki mzigo ni marafiki ambao hawapendi kulipa. Ni marafiki ambao wanapenda kutumia rasilimali zako lakini hawapendi kuwajibika katika rasilimali zako. Anaweza akakukopa lakini kukurudishia ikawa mtafutano.
Anaweza akakuazima kitu chochote akakiharibu na asijali kabisa katika hilo, na hana muda wa kushughulika na hasara atakayokusababishia. Anaweza kukuazima kitu akapotea nacho jumla jumla, na kama unafanya biashara basi anaweza kuja kukukopa na ikawa ndo imetoka hiyo, na mwisho wa siku unapata hasara. Ni marafiki ambao anaweza kutumia jina lako kwa faida na ikakuletea madhara, basi itakapokuletea madhara yeye anakwepa kuwajibika katika hilo. Ningependa kupata mtizamo wako kuhusiana na tafakuri ya leo, walau kwa komenti yako chini ya video hii au kupitia killtvonline@gmail.com. Hadi wakati mwingine, na nikutakie utizamaji mwema wa video zetu zitakazofuatia.